Kwa hiyo nikawa nimeenda hivyo naendelea kuumwa, ndo nikawa siku moja nimezidiwa. Nikawa huku nasoma, huku nimezidiwa. Nikawa nimewekwa mapumziko hapo. Nilivyowekwa mapumziko nikawa nimehudumiwa. Sasa wakasema yani kila wakati tutakuwa tunakuongezea damu. Sasa hii iliyopo nafikiri ilikuwa 6 au 5 point something. Wakasema nenda tu kale vitu yani wakanifanya ile damu ikasimama, alafu niende nikale vitu vya kuongeza tu damu. Kwa hiyo walikuwa wanaona kila siku kuongezewa damu sio safe sana. Kwa hiyo nikawa nimeruhusiwa hivyo. Na baadaye sasa nikapima, wakasema uvimbe mwingine tena umekuja ambao ni mkubwa zaidi. Basi nikawa wakasema nifanyiwe upasuaji, nikawa nimeenda nikafanyiwa upasuaji. Baada ya upasuaji tena kuna miezi michache nikawa nimeenda, nikawa naona hali inaenda vizuri. Kwa hiyo nikaenda, baada ya hapo tena nikaona ile hali imerudi tena. Kwa hiyo nikawa hivyo, nalazwa naamka, nalazwa naamka. Mpaka sasa nikafika mahali sasa sijali tena, ninaweza kutembea tu, unaweza kuona unaanza siku labda leo mfano, ukaondoka ukaona kuna mahali unaenda. Yaani huko huko njiani sijui mtikisiko ule wa kutembea ukajikuta umezidiwa. Sasa unarudi tena ukiwa umezidiwa sana. Yaani unaenda hospitali ukiwa umezidiwa. Wakikupima wanasema wewe ulikuwa na nani huko barabarani? Namwambia nilikuwa peke yangu. Anasema yani wewe unaweza kuanguka ukafa. Yani daktari anaogopa kiasi kwamba anaagiza wheelchair inibebe ndio inipeleke sasa sehemu ambayo ninaweza kuwa admitted. Kwa hiyo nikawa maisha yangu ndio hivyo, napungukiwa damu hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwenye mfumo huo. Sasa siku moja nakumbuka nilikuwa nimepata nafuu, natembea. Nikawa naishi, nikawa nimetoka kuishi na yule dada ambaye tulikuwa tunaishi wote wawili, nikawa naishi sehemu nyingine kwa dada yangu. Kama unakumbuka nilisema alinipaga simu niende nikamtafutie chaja. Ndio huyo sasa alikuwa anakaa Makumbusho, nikawa naishi naye. Sasa siku moja napita hivi natoka chuo naenda Makumbusho, nikapita sehemu hivi. Sasa wakati napita nikawa nasikia mtu ananiita. Anasema, "We dada, we dada." Mimi nikawa naendelea tu na safari. Sababu nikasema hivi hivi tu nilivyo, nani anaweza kuniita mimi? Kwanza simjui mtu huku. Naendelea tu na safari. We dada, nikaona. Baadaye akasema, wewe, akataja zile nguo nimevaa. Kugeuka hivi nikawaangalia, akasema, ni wewe. Basi nikawa nimeenda. Mi always huwa sio muoga. Sio muoga wa kufanya kitu. Nasema ninajua hapa ni barabarani. Mtu hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya, kwa sababu akinifanyia chochote kibaya naweza kushauti watu wako karibu. Basi nikaenda nikakaa, akanipa biskuti, nikasema a, siwezi kula hiyo biskuti. Akasema unafikiri nimekuwekea madawa ya kulevya? Aya, ngoja nizitoe hizi za juu, chukua wewe mwenyewe ile ya chini. Ndio nikawa nimechukua nikala. Sasa akawa ananiambia, wewe hivi unajua wewe ni mrembo sana. Ni matunzo tu ndo huna, ndo maana uko hivyo ulivyo. Akasema ehe. Akasema sasa mimi nikwambie kitu. Unaona hao mabinti wana drive ha? Humo barabarani unaona wana drive. Sio kwa sababu mali zao wao wenyewe. Ni watu kama sisi ndo huwa tunawawezesha. Nikasema eh, akasema eh. Nikasema kwa hiyo, akasema sasa ukitaka kufaidi, upate magari, upate nyumba, ukiwa hivyo wewe usiokoke wala usiolewe. Akasema eh, akasema eh. Sasa nikawa nawaza masharti ya utajiri, yani mpaka nisiokoke au nisiolewe, hivi inakuja akilini. Basi akasema sasa kwa nini mbona nimekuona unapita pale kama una mawazo mengi? Nikasema nimefukuzwa ada. Sina ada ya kulipa. Shilingi ngapi? 500,000. 500,000 ndio wewe binti mrembo unatembea huko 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 barabarani unawaza hivyo. Tupo watu kama sisi tunaweza kukusaidia. Nikamwambia ehe, utanisaidiaje? Akasema wewe nenda kalete tu namba ya account, mimi nitakuingizia hizo 500,000. Nikasema ehe, alafu baada ya kuniingizia 500,000 itaendelea. Akasema sasa si wakati, yani mara chache chache tutakuwa tunaenda kwenye mahoteli haya makubwa, tuna enjoy. Nikasema aha. Akasema eh. Nikasema sasa wewe, yani mpaka kufikia hapo kuna kipindi ulikaa uliwaza kwanza, si hivyo? Akasema sasa mimi imekuwa kama ghafla sana, ngoja na mimi niende nikawaze. Akasema sasa nipe namba yako ya simu. Nikasema hapana, sina simu, labda unipe wewe ya kwako. Akawa ameniandikia namba kwenye karatasi.
Wakati huo nilikuwa na simu, tena simu kubwa hivi alinipa mdogo wangu. Simu kubwa. Nikasema yani hapa ikilia yeye mwenyewe atashangaa hapa kwa huyu anasema hana simu wakati ana simu nzuri hivi. Kwa hiyo nikawa nimechukua namba yake ya simu nikawa nimeondoka. Kwenda nikakaa kitu kingine kinaniambia hebu mpigie. Lakini wazo lingine nikasema acha. Wazo la upole naniambia acha. Lingine nasema wewe nafasi ndo hii. Hebu wewe fikiria, huna chakula, huna nini, unakaa kwa watu. Huyu akikufadhili unapata nyumba hapa hapa Dar es Salaam, unakuwa unakaa tu huna shida. Lingine sasa linaniambia kwa upole sana, acha, usifanye hivyo. Wazo moja likanijia likasema hivi, mfano sasa ndo nimefanya hivyo, nimekubali, alafu ninakuja kupata virusi vya ukimwi, alafu ninakufa, itanisaidia nini kupata hiyo nyumba, sijui magari, sijui nini? Si bora nikae hivi tu kwa uaminifu. Basi nilivyowaza hivyo nikampigia simu. Kumpigia akasema nani wewe? Nikasema ni mimi, tulikutana pale, nikamwelekeza. Akasema ehe, niambie. Nikamwambia mimi nimeona Mungu atanilipia ada kwa wakati wake. Nilivyosema hivyo akasema akasema Mungu atanilipia ada kwa wakati wake. Akasema haya basi. Akawa ameniacha, akakata simu. Baadaye akaandika poa. Nikamwambia sawa. Sasa nikawa nimekaa huku naumwa, nahitaji lishe, yani nahitaji vitu vya kuweza kuniongezea damu kila wakati. Mume wangu anakazana kupigana ili aweze kunihudumia. Na sio kana kwamba nilikuwa sina matunzo kwa hivyo, hapana, ni kwa sababu mara nyingi nakuwa sina damu. Kwa hiyo yani unakuwa tu umepauka pauka, yani unakuwa hauko katika ile afya nzuri kwa sababu ya lile tatizo la kuumwa. Kwa hiyo mume wangu akawa anajitahidi, ananitumia pesa. Basi nikawa naenda siku moja nikawa nimeenda benki. Nikawa nimeenda benki, ehe. Nakumbuka nilienda Mwenge pale TRA. Kuna ATM, nikaenda kuchukua hela. Nilipofika pale kuchukua hivi hela, wakati huo unajua tu zitakuwa zimeingia hela za mshahara 180,000, nichukue hiyo alafu baadaye ndo itajulikana. Yaani nichukue, nikawa nimewaza nichukue 100,000, maana nilikuwa nadaiwa tena 50,000, maana nilikuwa nakopa hapa na hapa. Nikawa nadaiwa 50,000, nikasema nichukue 100,000. Nilipe hii 50,000, yani alikuwa ananidai laki, lakini nikasema nilipe 50 afu 50 nyingine nimwambie mwisho wa mwezi ujao ili hii 50 inisaidie. Sasa nikawa nimechukua 100,000. Kuchukua 100,000 nikawa nimechukua ile risiti. Kuangalia kwenye risiti nikakuta zimebaki 2,000,000 na laki kama mbili hivi au tatu. He! Nikasema hivi ninayoyaona nayaona kweli au naota? Sasa nilichofanya nikasema ngoja nijaribu tena kuchukua 100,000 kwa sababu kama imebaki 80 ina maana haitatoka. Nikaweka kadi nikachukua 100,000. Nikaona zinatoka ile 100,000. Nikasema kumbe kweli. Yaani nilianza kulia hapo kwenye ATM. Nikaona kabisa kuwa na hivyo nikamshukuru Mungu kuwa hakukuwa na foleni. Kwa hiyo nilikuwa tu peke yangu pale kwenye ile ATM. Maana watu walikuwa huku nyuma unakuta wamekaa na kusubiria. Nikalia nikasema Mungu, hizi hela kwanza zimetoka wapi najiuliza. Kwanza furaha imenishika. Nikawa nimetoka hapo nikaenda kwa mdeni wangu alikuwa hayuko mbali na hapo, nikawa nimempa zile, nikampa laki nzima, nikamwambia yani leo nakumalizia hii laki yote. Akasema si unipe 50 si utapata shida. Nikasema hapana, we chukua, nimepata muujiza. Nikamsimulia na yeye akashangaa. Kwa hiyo ndo hapo nikawa, kwa sababu nilikuwa na malimbikizo pia ya ada hiyo nilikuwa nadaiwa 500,000, nikawa nimekaa tena nikawa nimeongeza zingine. Yani kwa hiyo nikawa nadaiwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikachukua hizo nikaenda kudraw, nikaenda kulipa ada, nikawa na simu ambayo sio imara sana, nikanunua simu, nikanunua vitu ambavyo ninaweza kula pale ndani, nikawa nimetengeneza tu mazingira mazuri ya mimi kusoma sasa. Kwa hiyo nikaona hata nafuu imenishika sasa ya kuendelea kusoma pale. Sasa tukaendelea huku naendelea kuumwa, lakini ikawa nafuu kidogo, kuwa nikishapata nafuu huku naendelea kula vyakula vinavyoniongezea damu, huku naendelea kusoma. Sasa siku moja yule ambaye kwanza walikuwa kukatokea uchaguzi kwenye darasa. Sasa Nikawa nimegombea uclass monitor. Nikashangaa, nikawa nimeshindwa. Wakati wengi walikuwa wanapenda yani niongoze, lakini nikawa sijaweza kuongoza. Basi nikasema sawa, akawa amepata dada mmoja mwingine. Nikawa nimepata kilo yani kura chache sana. Basi nikawa nimetulia tu. Sasa baadaye wakawa wametoa wazo wakasema tumtafute social welfare leader ili aweze kutuconnect na, maanake pale vyuoni kuna madarasa mengi na pia kuna kozi nyingi nyingi, kuna madaktari wanasoma pale, nafikiri na watu wa maabara wanasoma pale. Kwa hiyo akasema ili waweze kutuconnect na hao watu wengine. Basi kuweza kugombea hicho cheo nikawa nimepata majority ya watu wakawa wamenichagua. Nikashangaa nikasema ina maana cheo cha chini hawakunichagua, hichi cha juu ndo nimepata. Kwa hiyo sikuwa nani sana, nikawa nimefurahi tu, nikawa nimeendelea, nikawa naendelea na hicho cheo. Sasa kufika mahali mwalimu akawa amekuja, profesa akasema kuanzia leo, sasa wakati wote tunakaribia kumaliza chuo, akasema kuanzia leo mtu ambaye hajalipa ada hawezi kuruhusiwa kuingia chuoni, akae huko mpaka atakapolipa ada. Sasa mimi wakati huo nimeshalipa ada na nikawa nimemaliza ada yote. Sasa yeye yule mwenzangu alikuwa anamtegemea kaka yake, alikuwa yuko nchi za nje, kuwa ndo atamlipia ada. Sasa kaka yake sijui alipatwa na shida gani, hakuwa amelipa. Kila akimwandikia kwa amlipie halipi, kila akimwandikia halipi, mpaka ndo ikafikia wakati huo akawa anafukuzwa. Sasa watu wakampelekea taarifa, wakasema yani Rebeka ndo kawekwa sasa anafukuza watu ambao hawalipi ada. Sasa tukakutana naye akasema eti Rebeka, nasikia umewekwa wewe ndo unafukuza watu ada. Nikasema mimi siwezi kukufukuza, wewe ingia darasani, akikukuta profesa yeye mwenyewe ndo atakufukuza, lakini sio mimi, mimi siwezi kusubutu. Basi nikamwambia tu uje, lakini hakuweza kuja kwa sababu alikuwa anaogopa. Ndo baadaye akawa amelipiwa. Lakini mimi hili lilinipa kutafakari sana, kusema Mungu anaweza kubadilisha mambo. Yaani yule ambaye alikuwa anaona kuwa anaweza kuwa ana mafanikio makubwa, kumbe Mungu ndo anaweza kumpa mtu mafanikio. Na kufumba na kufumbua unaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambao unasema unafanya uchangudoa kwa sababu ya pesa, kwa sababu sijui nyumbani hakuna kipato, Yesu anasema yeye ni baba wa yatima, mume wa wajane. Yaani yeye ni kila kitu kwetu. Kwa hiyo ni baba yetu. Kwa hiyo wewe utakapomwendea na kumpelekea shida zako zote, anasema nitwikeni fadhaa zenu zote. Kwa hiyo tunamtwika lolote ile ambalo tuko nalo tunampa, yeye anafanya. Kwa hiyo pale ningekubali kwenda na yule baba, huenda ningepata labda shida nyingine. Kuna shida nyingi ambazo unaweza kuzipata kuwa na mtu ambaye ni nje ya ndoa. Na vile vile bado unaweza kufa na ukaenda motoni kama usipopewa nafasi tena ya kutubu. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya mambo makubwa mno. Ndio anasema tumwamini tu yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno ya ajabu ambayo hata hatukuweza kuyategemea. Kwa hiyo yeye anaweza kufanya. Kwa hiyo usifanye dhambi kwa kisingizio kuwa mimi sina kipato, mimi sina hichi na hichi. Yeye ni kila kitu. Kwa hiyo tumtumainie yeye. Maanake Petro alimuuliza akasema, hivi tumekufuata wewe tutapata nini? Akasema hapa duniani mara 100 na bado sasa kwenye uzima ule. Kwa hiyo ule uzima hasa ndo tuutegemee, sio sana sana hapa duniani. Ule uzima wa milele ndo kila kitu. Kwa hiyo ninamuomba Mungu mimi mwenyewe azidi kunitia nguvu ili nikapate kuweza kuingia katika uzima ule. Na labda tu niendelee na ushuhuda. Kwa hiyo ndio nikawa nimemaliza chuo pale, nikawa nimefaulu, nikamshukuru sana Mungu na nikawa nimetoka Dar es Salaam sasa nikawa nimerudi tena Dodoma. Na nilipofika Dodoma nikawa naendelea na kazi ambayo sasa nilipelekwa kwenye kituo kimoja cha afya. Nikawa nimetolewa kwenye hizi zahanati nilizokuwa nafanya kazi, nikawa nimepelekwa kwenye kituo cha afya. Na kufika kule nikawa nimekaa kwa muda kidogo, nikawa nimeomba. Kwanza wakati niko kule vile vile tatizo langu ikawa imeendelea kuwa, nikawa naendelea kutokwa na damu nyingi. Nikifika yani hospitali lazima wataniambia kuna uvimbe. Kwa hiyo huenda wananipa dawa, tunaendelea hivyo. Mpaka nikafika mahali nikawa naogopa sana kufanyiwa upasuaji. Maana Labda nirudishe nyuma kidogo, wakati niko chuo sasa, kabla sijamaliza, kuna siku aliniambia nina uvimbe na nikafanyiwa upasuaji. Nafikiri hilo sikulielezea. Nilifanyiwa upasuaji, na maana sasa mara ya pili sasa nikawa nimefanyiwa upasuaji. La kwanza Dodoma, la pili nilivyokuwa chuo Dar es Salaam. Kwa hiyo basi sasa nikawa ndo niko Dodoma sasa tena kwenda kupimwa, anasema tena ni uvimbe. Nikaanza kuogopa sana kufanyiwa upasuaji. Yaani mpaka mwili unakataa kabisa, naona kama siwezi tena kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo na tatizo sasa likawa linazidi kuwa kubwa. Na wakati naendelea kuwa na tatizo lile, nilifika mahali sasa nikaona kuna mabadiliko katika mwili. Kwanza kitovu kikawa kinaanza kuvimba, kinaota manyama. Sasa sijui ninaweza kuonyesha, kuna picha fulani mimi mwenyewe sikujipiga, lakini kuna picha ambayo yani nilikuwa kama huyo, kama ninaweza kuruhusiwa kuonyesha nime nani. Kwa hiyo kitovu kikawa kina vimba, yani manyama yako nje. Na nafikiri nilikuwa pia na endometriosis, kulikuwa na endometriosis na pia nilikuwa na hayo mauvimbe. Sasa ngoja nionyeshe kidogo hii picha ambayo kidogo yani inaweza kufanana na, ijapokuwa mimi mauvimbe yangu yalikuwa makubwa, yani yalikuwa zaidi ya hapa, lakini unaona hapa, sijui kama nitaonekana vizuri. Huyu anaonekana yani ana uvimbe wa tumbo, yani tumbo linajaa maji, alafu na kitovu kimeota nyama hivyo, na sasa hicho kitovu ndo kilikuwa kinatoa damu. Kwa hiyo ndio hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikawa nimevimba.
Haya, nikukumbushe tu wewe ambaye unaendelea kusikiliza popote pale ulipo kwamba unaendelea kusikiliza ushuhuda. Ni ushuhuda mzuri kabisa kutoka kwa ndugu yetu hapa, mtumishi wa Mungu ambaye anatueleza kuhusu mapito yake, jinsi ambavyo amepita katika changamoto mbalimbali, alikotoka mpaka alipofikia. Kuna mengi sana ambayo aliweza kuyapitia. Kwa hiyo tunaendelea kupitia, tunaendelea kusikiliza kile ambacho kiliweza kutokea katika maisha yake. Kwa hiyo kama ndo kwanza unaungana nasi, nikwambie tu kwamba unasikiliza kipindi cha Ushuhuda na tuko na mgeni hapa, dada yetu Rebeka, akitueleza kwa undani kuhusu mapito yake, hasa zaidi jinsi ambavyo aliweza kumpokea Kristo tangu zamani kipindi kile na baadaye akarudi nyuma, na bado anatueleza pia kuelekea mpaka kwenye ugonjwa wake, jinsi ambavyo uliweza kutokea ugonjwa wa kansa na jinsi ambavyo aliweza kupona hapo baadaye ilikuwaje, ndio tunaendelea kusikiliza hapa. Kwa hiyo asante kwa muda wako, asante kwa kuendelea kufuatilia. Endelea kukaa nasi, nami hapa nyuma ya kamera naendelea kukuwakilisha. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Asante sana, tuendelee kusikiliza, tuendelee kuwa wote. Tuendelee na utueleze sasa, pia umeeleza kuhusiana na ugonjwa huo, unaeleza ugonjwa ambao ni wa kitaalamu hapo, siwezi kurudia hata hayo maneno, kidogo ni magumu. Utatueleza kwa Kiswahili unafahamika vipi, lakini hali ilikuwaje kwa ujumla? Karibu sana.
Asante sana. Nilisema tu kuwa nilikuwa na hizo uvimbe, pia nilikuwa na endometriosis. Huo ugonjwa unawapata watu wengi ambao wana tatizo hili la kubleed sana. Ina maana kwenye kizazi huwa kuna layer, wanasema layer. Kwa hiyo kuna layer ya nje, layer ya katikati ambayo ndo nyama hizo, nyama nyama, alafu na layer ya ndani ambayo ndo imezunguka kile kizazi. Sasa hiyo inaitwa endometrium. Kwa hiyo ukiwa na shida hiyo, kadiri vile ambavyo aidha wanakufanyia upasuaji, unaendelea kubleed, kunakuwa na lesions, kuna vitu vinatoka, kuna baadhi ya vinyama vinatoka alafu vinasafiri, vinaenda kuji-embed, vinajipachika eneo lingine ambalo sio la uterus. Kwa hiyo ukianza kusikia una bleed, unaweza kukuta na ile eneo una bleed.
Au ukisikia maumivu ya tumbo yanafinya, unasikia na maumivu pia sehemu zingine. Ni hivyo tu ninaweza kuelezea, sina tena utaalamu zaidi wa kuelezea.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya basi tuendelee.
Basi kwa hiyo ndo nilikuwa hivyo. Kwa hiyo kuna hali ambayo nilikuwa ninaisikia pamoja na kuwa nimevimba tumbo, niko kama mjamzito lakini kumbe sio mjamzito, alafu na nyama hizo zimeota. Yaani ni kama kitovu kimeotea tu juu, kitovu hakijatumbukia kwa ndani, nyama zimetokeza. Na sasa nikawa nimeenda hospitali nyingine, wakati huo sasa damu zinatoka mfululizo sasa. Siwezi tena kuweza kusema yani zitapumzika sijui baada ya wiki, wiki mbili. Zikawa zinaendelea sasa karibia mwezi damu bado inaendelea kutoka. Kwa hiyo ninachokula nakazana kula vitu vya kuongeza damu, lakini yani damu inaendelea kutoka. Kwa hiyo nikawa nimeenda hospitali moja ya private. Nilipofika kule wakawa wameniambia, walinipima ultrasound, wakaniambia hivi ulivyo, yani una uvimbe mkubwa na unatakiwa ufanyiwe operation sasa hivi. Yani leo tukulaze alafu kesho ufanyiwe. Sasa nikawa nimepiga simu nyumbani nilivyopiga simu nyumbani nikasema, na nikapiga kwa mama mdogo nikamwambia wameniambia nilazwe kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji kwa sababu nina uvimbe mkubwa. Na kumbuka mama akasema hapana, mama mdogo akasema hapana, hebu njoo huku Dar es Salaam. Sasa nikawa nikasema sasa nitakujaje kwa sababu damu inayotoka huwezi kusafiri. Yaani huwezi kukaa muda mrefu. Ukikaa kidogo tu unasikia umeshaloanisha kila mahali. Kwa hiyo wakati huo sasa siwezi hata kuweka sasa yani vitenge, maanake ukiweka tu vinafikia kujaa. Nikawa nachukua hizi pampers za wanaita depas za hawa watu wenye incontinence, wenye kutokwa na damu bila, kutoka na mkojo bila kujielewa. Labda either amepooza au ana shida nyingine, anatokwa tu na mkojo, huwa wanawavalisha pampers. Yaani anaweza kujisaidia humo, haja kubwa na ndogo humo humo, ili asiweze kujichafua. Kwa hiyo ndio hiyo nikawa natumia kuvaa. Ndio hiyo sasa nikivaa unaweza kuta saa 1.5, masaa mawili ndio kidogo inanistiri kwa ile damu ilivyokuwa inatoka. Nakumbuka siku moja nilikuwa na mdogo wangu, tukawa tumeenda hospitali. Sasa wakati huo sina nguvu vizuri, ananisindikiza paka chooni. Nilikuwa nataka kwenda chooni wakati tunasubiri kumuona daktari. Sasa tulipoenda chooni nikawa nimeondoa ile nguo niliyokuwa nimejistiri, nikaitoa ili nibadilishe. Alishangaa kwanza, yani kwenye lile sinki jeupe lile la choo, nilivyotoa hivi kubadilisha, ni kama lilijaa damu na zile clots. Alafu baadaye damu ikaendelea kuchuruzika. Alishangaa sana. Akasema ni hivi unapopata shida dada? Nikasema ni hivi eh. Wakati huo mimi nacheka. Yaani ilikuwa ndani yangu nacheka, lakini hali niliyokuwa nayo ilikuwa sio hali nzuri. Kwa hiyo nikawa nimetoka hapo, yani akawa ameshangaa sana. Kwa hiyo ni hivyo nikawa navaa hizo pampers. Kwa hiyo ikafika mahali siwezi kusafiri umbali, maana kama masaa mawili tu ina maana hata Morogoro nitakuwa sijafika, natakiwa nibadilishe tena. Kwa hiyo sasa nikaona ni usumbufu, na kadiri gari linavyotikisika mimi ndo nazidi kupata hiyo damu inazidi kutoka. Kwa hiyo nikawa nimeenda nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa mama akasema basi ngoja kuna dawa nikutumie ambazo zinaweza kukusaidia. Kuna shirika moja huwaga lina dawa, akawa amenipa dawa zina, yani wanaziproduce zinaitwa sijui ni hebo nini kitu kama hicho, Femin Hebo. Manake ni dawa za hilo shirika. Sasa nikawa nimetumia kwa muda, nikawa nimeona kuna nafuu kidogo. Yani damu kidogo imepunguza kutoka. Ndo nikawa nimeweza kusafiri, nikawa nimefika Dar. Na kabla ya kuzungumzia hilo, ninakumbuka siku moja nilikuwa yani kabla sijaenda sasa Dar, kuna kipengele nilikuwa nimekisahau kidogo. Kuna siku, yani kuna matukio ambayo yalitokea ambayo Yani yalizidi kuniumiza moyo wangu. Nilikuwa nimeambiwa kuwa, manake huko kijijini nilikokuwa nilikuwa nimeambiwa shangazi yangu amefariki. Sasa nilikuwa nije, ndio kwanza bleed ilikuwa imeanza. Sasa nikawa natakiwa nije niweze kumzika shangazi. Sasa huwezi kuamini, nimekuja, nimefika kwenye gari, ninataka kwanza nilivyokuwa nakuja nahisi kabisa damu inatoka kwa wingi sana. Sasa kile nilichokuwa nimejistiri nacho kikawa yani kama kidogo compare na ile damu inayotoka. Kwa hiyo tukaja hivyo hivyo, sasa tumefika kabisa stendi, tutelemke, nikawa na mwalimu mmoja hivi. Huyo mwalimu Mungu ambariki sana, alinisaidia sana siku hiyo. Sinaweza kumtaja. Anaitwa Mwalimu Elizabeth. Alikuwa yuko kijiji kimoja anafundisha pale. Anaitwa Mwalimu Elizabeth Mbwambo. Kwa hiyo tukawa watu wote ikabidi watelemke, nikamwambia yani hapa nina bleed sana. Watu wote wakatelemka, alafu ndo kuamka damu ikawa imefuata miguu inaanza kwenda sasa chini. Inatoka inaenda chini ya miguu. Sasa nikawa nimechukua nguo nyingine nimejiwekea, na yeye akawa amesema sasa ngoja niende nikaite gari lije likupakilia hapa hapa. Kwa hiyo akaenda kuita gari likaja, nikawa nimejistiri na vitenge, nikaingia kwenye gari, gari ikaenda moja kwa moja hospitali kubwa ya mkoa. Kuingia tu hivi ikabidi wanishughulikie haraka na kwenda kulazwa. Kwa hiyo damu ilitoka sana. Na nikawa nimepatiwa matibabu, na baada ya matibabu hayo sasa ndo kidogo ni siku kadhaa nikawa nimepatiwa. Ina maana sikuweza kwenda hata kumzika shangazi yangu. Kwa hiyo ni matukio kama hayo, mara nyingine nikiwa kanisani unakuta umeenda vizuri, ukiwa tu ndo umeanza siku labda umekaa kanisani unakuja kuhisi damu inaanza kutoka kwa nguvu. Ukiamka hivi paka zinaanza kuanza kufata miguu. Kwa hiyo inabidi sasa uchukue ile nguo ujistiri. Yaani ilikuwa ndo maisha yangu mara kwa mara. Wakati mwingine kuna siku paka nikasema, yani kwa mfano kama mtu ninasafiri, alafu mtu aje kwenye gari akawa kama ameibiwa, anatafuta mwizi, anaweza kufikiri na mimi ni mwizi. Kwa sababu nakuwa na wasiwasi. Yaani naona kama vile sasa sijui nitachafua nguo, sijui nitachafua kiti cha watu nilivyokalia hapa. Ndivyo yalivyokuwa maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nina maisha, yaani mpaka wakati mwingine unaona kama unanuka damu kwa damu ile inavyotoka. Kwa hiyo sasa nikawa nimeweza kwenda Dar es Salaam pale ambapo nilikuwa nimetumia hizo dawa, nikawa nimeenda Dar es Salaam. Kuna baadhi ya dawa akawa ananipa natumia. Na natumia ndo kidogo ikawa ile damu inakuwa inakata. Sasa gharama yake ikawa ni kubwa sana. Kafika mahali tukawa tumeshindwa kuendelea. Mama mdogo alikuwa ananilipia. Sasa akafika mahali akawa ameshindwa. Kwa hiyo ikabidi tuache hizo dawa. Kwa hiyo nikaendelea hivyo. Sasa nilienda kupima sasa Regency kwa ajili ya kuangalia ni nini hasa tatizo. Sasa nilivyoenda kupima, kwanza daktari alivyoniona tu akaniambia, mama we ni mjamzito? Nikamwambia hapana. Akasema hebu njoo. Kaenda. Nilivyoenda kulala pale, kufunua tu tumbo hivi analiangalia, akasema mama, mbona umechelewa, kansa imeenea sana. Yaani imeenea sehemu nyingi. Kwani ulikuwa uende hospitali? Nikasema nilikuwa naenda. Akasema kwa hiyo walikuwa wanakuona na hii hali? Nikasema walikuwa wananiona. Akasema sasa kwa nini wasinge act mapema? Nikasema ndo hivyo. Sasa ndo nilivyoenda kule kukawa na wakanipima, nikapata majibu sasa. Sasa nilipopata majibu hayo, majibu ndio yalinichanganya siku ile. Kwa hiyo majibu yenyewe ndo ni haya hapa. Ni karatasi ya muda mrefu, na namshukuru tu Mungu, maana sikuwa na mpango wa kuja kushuhudia. Namshukuru Mungu tu ameitunza. Kwa hiyo si tutaangalia hii ya mwaka 2015.
Ni ya mwaka gani?
Tutaangalia, afu kuna peji nyingine ya nyuma. Ukishamaliza useme nifunue.
Ufunua.
Kwa hiyo majibu Ndio yakawa haya.
Sawa. Kwa hiyo majibu yalikuwa yanasema kwamba
Sasa ndo nikarudi kwa daktari, daktari akawa ameniambia kuwa wewe umechelewa, kuwa kuna kansa, yani inaonyesha kuwa kansa imeenea mpaka imefika kwenye ndo hiyo kama nyama zinazotoka kwenye kitovu, na pia kwenye kizazi kuna uvimbe, kizazi kimevimba, ndo hiyo tumbo linajaa maji. Akasema tena mapafu yalikuwa yanajaa maji na moyo unajaa maji, na akawa anasema inabidi kuweza kuanza kutolewa na kuweza watoe hayo maji na kuendelea kufanya follow up. Kwa hiyo nilivyosikia hivyo sasa kuwa yani mapafu yanajaa maji, moyo unajaa maji. Nakumbuka kuna wakati kuna daktari mmoja mwenzetu alipata hii shida ya mapafu kujaa maji. Haikuchukua muda. Yaani tunashangaa sisi tunasikia kuwa anaumwa, muda mfupi tu akawa ameshakufa. Kwa hiyo nikawa nawaza sasa, naunganisha mambo na waona wagonjwa ninapokuwa nawauguza wale ambao wamefikia hali hiyo. Kwanza ile ascites kuondoka ni kazi, na hiyo mapafu kujaa maji mpaka kuja kuwa sawa sawa huwaga inachukua muda sana. Kwa hiyo siku hiyo kwa kweli nilitoka nikiwa nimechanganyikiwa. Nikawa kuna kadi za bima huwa tunazitoa pale. Sasa ukimaliza unapeleka form ile ya blue, alafu unapewa kadi ya bima. Nikawa nimejikuta nimeshaondoka na ile kadi ya bima, nimepanda gari naondoka tu naenda. Baadaye nikasema hivi huku naenda wapi? Najikuta naelekea Moroko. Wakati huo nilikuwa naishi Kimara. Nilivyoenda hivyo mara hiyo nikawa naishi Kimara. Sasa nikasema huku naenda wapi? Ndo nikarudi tena nikakumbuka kadi nimeiacha, nikaenda kuchukua sasa ile kadi. Sasa nilivyoenda kuchukua kadi nikarudi nikafika nyumbani. Kufika nyumbani nikawaambia majibu ndo haya. Kila mtu alisikitika akashangaa, sasa hivi kwa nini tusingeongozana na wewe kwenda hospitali? Nikasema lakini namshukuru Mungu tu nimefika salama. Alafu yani Mungu kuna kitu ameniwekea, mimi huwa siweki, yani siweki siji kinyongo, siweki nani kinyongo, nasamee tu naacha afu tunaendelea na nani. Kwa hiyo nikasema haina shida, namshukuru Mungu tu nimesharudi salama. Basi kwa hiyo wakawa wanasema jamani, sasa inakuwaje hii? Inakuwaje? Hali ikazidi kuwa mbaya. Nikaanza kuona kabisa yani moyo unaenda mbio. Mtu akigonga mlango kidogo moyo unashtuka. Nikawa kupumua sasa siwezi kupumua vizuri. Kuna temu kuna neno la kitaalamu wanasema unakuwa na air hunger. Yaani unakuwa na njaa ya hewa. Yaani unatamani mtu yani upepo ule ukupulizie kwenye pua ndio ujisikie kidogo nafuu. Kwa hiyo ukikaa sehemu ambayo kidogo haina hewa, unaona kabisa unaanza ku struggle, yani unaanza kupata shida, kama unaitafuta hewa sasa kwa bidii. Kwa hiyo sasa nikawa nimekaa hapo kwa muda, lakini kwa muda ule ambao nilikuwa natumia zile dawa kidogo nikawa naona nafuu. Uvimbe upo, damu zinaendelea kutoka, lakini zikawa zina nafuu, sio kama vile ilivyokuwa mwanzo. Basi nikawa nimepata nafuu nafuu, nikawa nimerudi Dodoma. Sasa kufika Dodoma nikawa naona wakati huo, wakati nimepata hayo majibu, nikawa nimewaambia watu. Huko nyuma nilikuwa katika kumtafuta Mungu sasa. Kuna hatua niliruka kidogo katika kumtafuta Mungu, kukawa na kongamano la hili kanisa la Full Gospel Bible Fellowship hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nimerudi kwenye kanisa moja la Full Gospel, nikawa nashiriki pale. Sasa nikawa naonekana nina vigezo vya kuja kwenye kongamano hilo la kanisa la Full Gospel kumaliza miaka 25 lilikuwa lina exist. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeenda sasa kule kwenye hilo kongamano, wakati huo ndo namtafuta sasa Mungu, najitahidi kurudi sasa kwenye hali ya kawaida. Sasa nilivyoenda kule na huko niliendelea tu na hilo tatizo, nikawa nimeenda nalo huko kanisani. Sasa nikawa Moja ya topic ambazo tulikuwa tunajifunza, alitoa ushuhuda wa dada ambaye alikuwa hamjui Mungu. Yani ni kama tu alikuwa ni hawa nani, yani anauza baa, yani yuko tu hivyo na tabia za ajabu ajabu. Akawa amesikia neno wakati huo Askofu Kakobe alikuwa anahubiri kwenye Channel 10 nafikiri, na kwa hiyo akawa ameweka hiyo channel anaiangalia. Sasa alivyokuwa anaiangalia akaona, nafikiri kwenye Channel 10 akaona Askofu Kakobe anahubiri. Akawa amehubiri watu kuacha dhambi. Sasa na yeye akafuatisha mpaka akafika mwisho, akasikiliza yale mahubiri, baadaye akatubu. Alivyotubu anasema alipata badiliko kubwa la ndani kabisa ya moyo. Akawa ameangalia wanavaaje mule kwenye ile TV, wanavaaje wale watu wa Full Gospel wanakuwaje, na yeye akaanza kutoa mapambo, akaanza kujiweka jinsi alivyo. Yani akaondoa, alikuwa na mawigi, akawa anahisi tu anaambiwa tu atoe yale mawigi akae vizuri. Kwa hiyo nikausikiliza ule ushuhuda, anasema akaanza kupita nyumba hadi nyumba. Alipopita nyumba hadi nyumba akawa amepata watu kama 20 kama sikosei. Sasa alipopata wale watu ndo akawa anawahubiria sasa. Akasema acheni mapambo, acheni kila, akawa anafundisha juu ya mapambo. Kwa hiyo yani Roho Mtakatifu akawa amempa masomo haya ya kufundisha. Anasema ni utakatifu, acheni mapambo, acheni hereni, acheni nini. Akawa anafundisha. Sasa mwisho wa siku akawa amezidiwa na akawaita wale aliokuwa kama anawafundisha, akawaambia sasa mimi ninakufa. Kwa hiyo ninakufa, ila msiache, kaeni mpaka aje mchungaji wa ile dhehebu aje aweze kuwatunza hapa. Kwa hiyo msiondoke mkawa mnatapatapa sijui wapi na wapi. Endeleeni kukaa katika haya mafundisho niliyowaelekeza. Kwa hiyo basi wale watu wakawa wanasema, wakawaitwa pale, wakawa wanasema ni kweli sisi, yani ule ushuhuda ulinifanya nilie. Nililia sana. Nikasema ina maana mimi nimemwacha Mungu kiasi kwamba siwezi kupita nyumba hadi nyumba kushuhudia, siwezi kufanya kitu chochote. Mungu hebu nihuishe tena. Nililia. Yaani nililia kiasi kwamba kuna mama mmoja alikuwa anapita hapo, akaja akaanza kuniambia, kwani vipi? Umepata msiba? Nikamwambia hapana, si tuko kwenye maombi. Akasema ndo anafunguka. Yaani nililia sana kwa uchungu mkubwa. Kwa nini mimi ninakuwa hivi? Kwa nini nilimwacha Yesu? Kwa nini ninakuwa hivi? Ona ninajitahidi sasa siwezi kufikia pale ambapo nilikuwa. Na sasa nikawa nakumbuka vile ambapo nilikuwa natumiwa na Mungu, hata uwepo wangu tu unatoa mapepo. Sasa hivi nimekuwa mbali kiasi kwamba na mimi mwenyewe huenda mapepo yameshanivaa, niko kwenye mapepo. I see. Nikasononeka sana. Ndugu yangu nikwambie, kuna nguvu pale ambapo utasikia neno la Mungu na kulia, Mungu anakurudisha pale ambapo ulikuwa. Japokuwa itachukua muda, lakini ataanza kukurudisha pale ulipokuwa. Na kuhusiana na ushuhuda wa huyu mtu alivyoangalia tu akajua mwenyewe kuwa hapa hatakiwi mapambo, hatakiwi nini. Na sisi tuangalie sana. Tunatakiwa tusiwe na mapambo ndugu zangu. Hivi tufikirie kuwa Mungu aliyetuumba sisi wa Afrika na nywele zetu hizi za kipilipili ndio aliyewaumba Wahindi. Yaani alituonyesha kuwa ana uwezo wa kutuumba na sisi tukawa na nywele ndefu kama vile. Kama unazo ndefu, mshukuru Mungu. Kama huna ndefu na ni kipilipili haziendelee kukua, pia mshukuru Mungu. Usichukue wigi ukavaa, usichukue sijui marasta ukasuka, kwa sababu Mungu anakutaka uwe vile ulivyo. Alivyokuumba, anasema tazama alivyoumba, alivyotulia akaangalia akasema akaona kila kitu kuwa ni chema. Kwa hiyo Mungu alivyoangalia aliona kila kitu kuwa ni chema. Kwa hiyo sisi kwa nini tuangalie tuone hichi kitu si chema? Ndo anasema ni sawa na yule mchonga vinyago kachonga kinyago, alafu kile kinyago kianze kumwambia yule aliyekichonga, kwa nini umenichonga hivi? Si ungeniwekea hivi? Sisi ni kama vinyago mbele za Mungu. Anavyotuangalia yeye ndo katuumba, yeye ndo katoa jinsi hivi tulivyo. Kwa hiyo tumtukuze yeye kwa vile tulivyo na miili yetu. Nakumbuka mimi siku moja nilikuwa nimeenda kuweka nywele dawa baada ya kuacha wokovu, nikaenda kuweka nywele dawa. Siku ile Nilijihisi kabisa, yani mimi mwenyewe nikajiona kama nachanganyikiwa. Nikaanza kuongea tu mambo, naongea. Nikitaka kunyamaza hivi siwezi. Sasa nawaona kabisa hivi si nimewekewa hilo sijui ni dryer. Nimekaa hivi, nikiangalia hivi nawaona kabisa watu wanaambizana, wanasema huyu umu hakuna, umu kwenye kichwa hamna. Anawaita hata majirani zake wakiingia wanamwambia huyu umu hamna. Kwa hiyo na mimi sasa hata sioni kuwa wananisema, na mimi naendelea kuongea. Yaani ninaona hivi nachanganyikiwa huku nikiwa najiona kabisa. Nilivyotoka hapo nikasema hivi ni nini hasa ninachokitafuta? Ni uzuri gani ninaotafuta? Ndo nikanyoa nywele nikabaki na zilivyoota nikawa nacho. Sikuweza tena kutaka kuweka tena nywele dawa. Hivyo hivyo nilihubiriwa kuhusu kusuka rasta. Nikaanza kuona ninakosa amani, sijisikii vizuri tena. Nikaacha kusuka rasta. Kwa hiyo ni kwenye Facebook huwa napita naona watu wanasema kuwa mwanamke ni pambo, unatakiwa ujipambe. Biblia imetuelekeza ni jinsi gani tunaweza kujipamba. Anasema wanajipamba kwa moyo, yani moyoni wanajipamba, wanakuwa na moyo safi, wanakuwa watiifu, wanyenyekevu. Ndio mapambo ambayo Mungu anayaangalia, anayaona. Sio mapambo haya ya nje ya mwili. Na unaweza kufika mahali hata mume wako akakuhimiza, akasema kwa nini siku hizi huweki wigi? Kwa nini siku hizi husuki rasta? Lakini angalia neno la Mungu. Ni nani tunayemshawishi? Paulo mtume anasema ni nani ninayemshawishi? Ni Mungu au ni wanadamu? Tusipende sana kuwashawishi wanadamu. Tunapopiga picha tunaziweka kwenye Facebook na watu wana comment pale, umetokelezea, sijui umependeza, pendeza wewe, beautiful. You're not beautiful mbele za Mungu. Mungu akikuangalia anakuona kitu cha ajabu sana. Na usije ukakosa mbingu kwa ajili ya mapambo hayo. Mungu alivyokupamba akakuumba vile ulivyo, ndivyo mapambo yake anataka yawe. Mungu hakushindwa kutuwekea nywele hizo kama nilivyosema za Kihindi, tukawa na nywele ndefu. Hakushindwa kutuwekea nywele ndefu, lakini alikuweka hivyo kwa sababu ya utukufu wake. Anaona hivyo imekuwa ni vyema wewe kuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo usijitoe katika ule utukufu wa Mungu na kuweza kumfanya Mungu kuwa hajui, wewe ndio unayejua. Unajua kuna mmoja alitoa tafsiri ya makeup, jinsi gani vile unaweza kujimake up. Anasema yani inakuwa ni sawa na unamwambia yani Mungu umeni make down. You have created me down. So let me make myself up. Kwa hiyo ninaji make up mimi mwenyewe, ninajitengeneza niwe vizuri mimi mwenyewe ninavyotaka. Umenitengeneza nikiwa mbaya, sasa ninajitengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe huwezi kujiumba. Anasema mtu katika kujisumbukia hawezi kuongeza hata unywele wake katika kichwa chake. Kwa hiyo tuheshimu Mungu alivyotuumba na tumwambie Mungu, mimi ninastahili kuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo niliendelea kuwa na bleed, na nilivyoona nina nafuu kidogo, nikawa nimeondoka, nikawa nimeenda, nikarudi tena Dodoma. Nikaondoka Dar nilikokuwa nimeenda, nikawa nimerudi huku Dodoma. Nilivyofika Dodoma kulikuwa kidogo kama kuna nafuu, lakini baadaye sasa nikaona tena hali imerudi. Nikawa nikijishika tumboni, naona kabisa kuna kitu kina baloti. Yaani kubaloti, yani unaona kama kinacheza, yani ukikishika kina move. Yani kuna kitu unakishika kabisa. Yaani kama ni mjamzito wa mimba kama miezi 3 4 hivi unashika hivyo, lakini ilikuwa kidogo imeenda mkono wa kushoto. Kwa hiyo ndio ikawa iko hivyo. Na ukijiangalia hivi unaona kabisa yani tumbo unaligusa, kuna kitu kabisa unakigusa. Kwa hiyo sasa baadaye hali ikawa mbaya zaidi. Hali ikawa mbaya, bleeding ikawa inaendelea, haitulii. Nikasema nitafanyaje sasa? Nikawa huku lazima nitafute pesa kwa sababu mshahara wangu bado nikawa nakatwa, mshahara wangu ni mdogo sana. Kwa hiyo nikawa naenda vijijini. Nikipata nafuu kidogo naenda vijijini kufanya kazi na hao wadau wenye mashirika haya yasiyo ya kiserikali kuweza kufanya nayo kazi. Kwa hiyo nafanya kazi, nitapata hela kidogo zitanifanya niendelee kuishi. Sasa kuna siku nikawa nimeenda mahali na hao watu wadau wao, tumeenda na gari. Nimetoka nikiwa siblidi sana. Sasa nilipoenda kwenye gari, nafikiri ule mtikisiko, kufika kwenye hicho kijiji tunataka kuanza kufanya kazi sasa. Nikaona hali imebadilika, tumbo linaniuma sana. Bleeding inatoka sana. Sasa Kwa vile nilikuwa ninajua kwa lolote linaweza kutokea njiani, nilikuwa ninanunua sasa hizi pampers za watoto hizi kama wa kilo 10 hivi zile pampers. Maanake nikaona yale ya incontinence makubwa siwezi kuyavaa, yatatuna, nitaonekana nimetuna. Kwa hiyo nikawa navaa sasa hizo nani pampers za watoto hizo ambazo wanazinunua diapers. Kwa hiyo nikawa nazivaa za kilo 10, wakati mwingine kilo 11, nanunua zile nitakazozikuta kubwa kubwa kidogo nanunua, navaa. Kwa hiyo nikawa nimeenda kama sikosei na bunda moja na nusu hivi. Kwa hiyo nilipofika kule vile ninavyobadili na badili, wenzangu wakawa wamesema basi wewe, wakawa kwanza mwanzo walinichoma sindano diclofenac ya maumivu, haikuweza kufaa. Kwa hiyo sasa wakasema usije huku kufanya kazi, we kaa hapo kwenye gari, si tufanye kazi, tukija tutakuja afu uondoke. Na kwenye gari kwenyewe sasa kulala siwezi. Nikilala hivi damu inatoka kwa wingi, tumbo linauma. Kwa hiyo nikawa nina kazi ya kubadili tu, kubadili kwenda uani, kubadili zile nani diapers. Mwisho wa siku nilichoka, nikaona kabisa naishiwa nguvu. Yaani niliwaza sana, nikasema Mungu, naomba unisaidie. Nisaidie mara hii tu. Kwa sababu ninaona ninachoka, mwili unachoka, mwili unaishiwa nguvu. Kila nikitaka kufanya kitu siwezi. Sasa nikawa nimekaa tu pale kwenye kiti. Kutoka kwenye kwenda kubadili na kurudi nimekaa sijiwezi. Sasa mwisho kabisa wakawa wamemaliza kazi. Kwa hayo tu masaa kama 4 5 hivi, zile diapers zote nikawa nimemaliza. Nikawa nimezimaliza, nikawa naanza yani nahisi kama naanza kuzimalizia sasa za mwisho, nitafikaje sasa paka kufika tena nyumbani. Kwa hiyo sasa ndo wakawa wamekuja, tukaondoka, nikawa nimeenda, nimefika paka nyumbani. Wakawa wameniambia sasa kesho, ilikuwa kesho yake tukamalizie kabisa kazi. Wakasema hapana, usiende kazini. Kesho yake nikawa nimeondoka na mume wangu, nikawa naenda sasa hospitali. Sasa wakati tunaenda nikawa nimelala, maana yake nilienda hospitali ya Benjamin Mkapa. Nikawa nimelala kwenye miguu ya mume wangu. Sasa wakati nimelala hivi nikawa kidogo najisikia nafuu. Sasa nimeenda sasa wakati huo nafikiri ilikuwa 2017. Ya 2017. Ilikuwa magari hayaendi moja kwa moja kama sasa hivi kwenda paka hospitali kule. Alikuwa yanaishia sijui ni education, alafu unabadili unachukua bodaboda. Sasa tukawa tumebadili, tumechukua boda, tukawa tunaondoka na mume wangu. Yeye kapanda bodaboda yake na mimi nimepanda ya kwangu. Sasa ile kitendo tu cha kukaa hivi wima kwa muda huo paka kuja kufika pale, ilikuwa sio mbali sana. Paka kwenda kufika pale. Yaani nilivyotoka kwenye boda sikuweza tena kusimama. Ikabidi nilale chini kabisa. Kwa sababu kizunguzungu, nasikia siwezi tena, sina nguvu. Damu zimeendelea kutoka, sina nguvu, moyo unaenda mbio, nasikia kama nakosa pumzi. Nikawa nimelala chini. Nilivyolala ndo uzuri kuna askari akawa ameniona, akawa amemuita nesi, nesi akawa ameleta wheelchair, nikawa nimepanda kwenye wheelchair, nikawa nimepelekwa moja kwa moja paka kwa daktari. Kufika kwa daktari siwezi kukaa hata kwenye wheelchair. Kukaa hivi siwezi. Nikawa yani nainama hivi, natamani yani niwe kichwa kiko chini hivi. Yani bila kuweka hivi. Yani nikiweka kichwa kiwe chini hivi kidogo nasikia kama nafuu. Kwa hiyo sasa daktari akawa amenitoa pale kwenye ile nani, kwenye ile wheelchair, nikawa nimepandishwa kwenye examination bed. Ndo nikawa nimelala sasa pale. Lakini nimelala natamani nijikunje hivi. Yaani natamani kama niwe nafanya yani kwanza maumivu. Kila mahali naona maumivu, kwenye mbavu maumivu. Kwa hiyo nikifanya hivyo kama nasikia kama napata nafuu, lakini sio nafuu in such. Kwa hiyo nahangaika tu huku natafuta hewa. Ndo akawa amesema mpelekeni wodini, lakini mpitisheni kwanza maabara apime damu alafu aende wodini. Kwa hiyo nikawa nimeenda maabara kupima damu, akakuta iko 6 na point kidogo. Sasa damu iko 6 na pointi, Alafu bado naendelea kutokwa na damu. Kwa hiyo kuna dawa ambayo ilikuwa inatakiwa niipate pale ikawa haipo. Mume wangu akawa ametumwa kwenda mjini kwenda kuitafuta, damu huku inaendelea kutoka. Akawa amepata na zingine akawa pia hajapata. Sasa nikatumia ile kidogo, damu ikawa imepungua. Baadaye sasa nilivyokaa kwa muda ikawa imerudi tena, maana ilikuwa ni sindano nilichoma. Ikawa damu tena imerudi inaanza kutoka. Kwa hiyo damu iliendelea kutoka, damu iliendelea kutoka.